Iliteremka ya kufaradhia mambo ya udhu, ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, mpaka mwisho wa aya. Leo tunaenda katika hadithi ambazo zinatuonyesha umuhimu na sunna ya kutawadhi. Tunaanza kwa hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, alisema Abi Huraira, sami'tu Rasulallahi, nilisikia Mtume wa Mwenyezi Mungu yaqulu, akisema, inna ummati, hakika umma wangu, yud'auna yauma alqiyama, wanaitwa siku ya Kiyama, ghurran muhajjalin, wanaitwa ghurran, weupe, muhajjalin, wenye vingaja, min athari lwudhui, kwa alama za udhu. Faman istataa minkum, Abi Huraira akasema yoyote anayeweza miongoni mwenyu, an yutila ghurratahu falyafal, kutwawilisha au kufanya ndefu ghura yake basi nafanye. Muttafaqun alayhi, hadithi ipokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya pili vile vile imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, qala, alisema Abi Huraira, sami'tu khalili, nilisikia rafiki yangu, yaqulu, akisema, sami'tu rasuli sallallahu khalili sallallahu alaihi wasallam, nilisikia rafiki yangu rehma na amani shikie yeye, yaqulu, akisema, tablughu lhilyata min almu'mini haithu yablughu lwudhuu, itafika mapambo ya mwanamke kwa mu'min pale mahala yanapofika maji ya udhu. Hadithi pokewa na Muslim vile vile. Wa an Uthman ibn Affan, hadithi pokewa na Uthman kijana cha Affan radhiallahu anhu, qal, alisema Uthman, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shikie, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadhi, fa ahsana lwudhua, akatawadhi vizuri, kharajat khatayahu, kutoka dhambi zake, min jasadi, kwenye mwili wake, hata takhruja min tahti adfari, mpaka ikatoka chini mwa kuta zake. Rawahu Muslim, hadithi impokewa na Muslim. Tukaenda sharhe ya hadithi hizo. Hadhi alahadithu dhakarahu alhafidhu an-Nawawi rahimahullah, hadithi hizi ambazo kwamba zimetajwa na Hafidhu an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, fi Riyadhi Salihina, katika kitabu cha Riyadhi Salihin, fi babi fadli wudhu, katika mlango wa fadhila za udhu. Hadithu Abi Huraira, na hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu qala, alisema sami'tu Rasulallahi, nilisikia Mtume Mwenyezi Mungu yaqulu, akisema, inna ummati yud'auna yauma alqiyama, hakika umma wangu wataitwa siku ya Kiyama, ghurran, weupe, muhajalin, wenye vingaja, min athari alwudhu, kwa alama za udhu. Faman istataa minkum, yoyote anayeweza miongoni mwenyu, an yutila ghurratahu, kupandisha ghura yake, falyafal, nafanye. Yani akikusudia anna hadhihi lumma ummatu Muhammad, umma huu ambaye wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tud'a, wataitwa yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ghurran muhajjalin, wataitwa ghurra muhajjalin. Nini maana ghurra? Alghurratu bayadul wajhi, ghurra ni ule weupe wa uso, uso wao utakuwa mweupe. Watahjilu bayadul atraf, tahjili ni weupe wa viungo, atrafu lyadaini, viungo wa mikono miwili, wa atrafu rijlaini, na miguu miwili. Yani akikusudia anna hadhi almawadhiya, kwamba sehemu hizi za uso.
Miguu na mikono. Takunu nuran, itakuwa na nur, yatalaalau yauma alqiyama, inang'aa siku ya Kiyama. Lihadhi lumma, kwa umma huu. Wa hadhi khasatun bina, na hiyo nuru hiyo ambayo itawekwa kwenye uso na mikono imehusika na sisi. Walillahi alhamd. Qala an-nabiyu, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sima laisat li ahadin ghairakum, hizo ni alama ambazo hazitopatikana kwa yoyote isipokuwa ni nyinyi ummati Muhammad. Yani akikusudia alamatun tatabayanu biha ummata Muhammad, ni alama ambayo inabainika umma wa Muhammad fi dhalika alyawm almashhudi, katika siku hiyo ambayo imeshuhudiwa. Ummati Muhammad wote takuwa uso wao unang'ara na mikono na miguu inang'ara. Wa hadha dalilu, hadithi hizo zote ni dalili ala fadli lwudhu, kwamba utukufu wa udhu. Wa anna a'dhaa alwudhu, kwamba viungo vya udhu, tati yauma alqiyama, itakuja siku ya Kiyama, taluhu mina nuri, zinang'aa kwa nuru. Yaqul, akasema, man istataa minkum, yoyote anayeweza miongoni mwenyu, an yutila ghurratahu, kupandisha ghura yake, falyafal, nafanye. Wa hadhi jumla, Sheikh anakuambia jumla hii laisat min kalami nabii, si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii jumla ya mwisho katika hadithi hii, faman istataa minkum, yoyote mwenye kuweza miongoni mwenyu, an yutila ghurratahu, kutwalisha ghura yake, falyafal, nafanya. Hiyo si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume inaanzia inna ummati yud'auna yauma alqiyama ghurran muhajjalin min athari alwudhu, hakika umma wangu wataitwa siku ya Kiyama ghurra muhajjalin, kwa alama za udhu. Lakini hii jumla ya mwisho faman istataa minkum an yutila ghurratahu si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal hiya min kalami Abi Huraira radhiyallahu anhu, bali hiyo ni katika maneno ya Abi Huraira. Maneno ya Abi Huraira ndiye aliongeza hiyo kuchilia watu umuhimu na kuwahimiza ili wakitawadhi wapandishe maji. Yani yutilu wajhahu, ani apandishe maji kwenye uso wake. Wa hadha la yumkin, akwambia hilo haliwezekani. Falwajhu muhaddadun min aludhuni ila aludhuni, kwa sababu uso umewekewa mipaka kuanzia katika mameleo ya nywele mpaka chini mwa kidevu, hauwezi kupita mpaka kwenye shingo. Hiyo ni vitu ambavyo vimewekewa muhaddad min aludhuni ila aludhuni, kutoka sikio mpaka sikio. Wa min munhana aljabha, na katika mbele ya uso mameleo ya nywele, ila asfali lihya, mpaka chini mwa kidevu. La yumkinu an yutal, kwa hivyo hiyo haiwezekani kabisa kupandisha zaidi ya hapo. Wa hadha mimma yadullu, hiyo inadulisha ala anna hadhihi aljumla min kalami Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwamba jumla hii imetokana na Abi Huraira. Lakini ala kulli hali, lakini kwa vyovyote, ma faradhahu Allahu alaina, zile ambazo Mwenyezi Mungu alizotufaradhia, an naghsila alwujuha, ni kuosha nyuso, wal aidi, mikono, ila almarafiki, mpaka kwenye fundo mbili, wal arjala, na miguu, ila alka'baini, mpaka kwenye matomaku mawili. Wa hadha huwa muntaha alwudhu, hapo ndio mwisho wa udhu. Wakafa bihi fakhran, inatosha kuwa ni fakhari hiyo, an yati annasu yawma alqiyama, kwenda watu siku ya Kiyama. Wa hadhihi almawadhi, na sehemu hizi, tatala'alau nuran, zinang'aa nuru, min ajsamihim, katika viili zao, miili yao, min athari alwudhui, kwa alama za udhu. Wa fi hadha dalilun, hiyo ni dalil ala fadilati alwudhui, fadila za udhu, ala ithbati alba'thi wa ala ithbati alba'thi, na kwamba pia inathibitisha hadithi hii kwamba kuna kufufuliwa siku ya Kiyama, watu watafufuliwa kutoka makaburi. Wa ala anna al-umama yawma al-qiyama, na kwamba umma siku ya Kiyama taati Min almu'min, itafika mapambo kwa mu'min, haithu yablughu alwudu, pale mahala ya maji ya udhu anapofika. Alhulwa yauma alqiyama, pambo siku ya Kiyama, yuhalla biha rijal, watapambwa wanaume, wanisau, na wanawake. Yalbasu rijalu wanisau, wanavaa wanawake, wanaume na wanawake, huliyatan min dhahabi wa fidda, mapambo ya dhahabu na fedha, wa lu'lu'an, na lulu. Na hiyo vile vile imethibitishwa na Qur'an katika Suratul Insan aya 21 inaposema, wahullu asawira min fidda, na watapambwa kwa mabangili ya fedha. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an, na katika Suratul Haji aya 23 inasema hivyo, yuhallawna fiha, watapambwa siku hiyo ya Kiyama, min asawira min dhahabin, mabangili ya dhahabu, wa lu'lu'an, na lulu. Fahum yuhallawna bihadhihi al-anwa'i thalatha, watapambwa waumini kwa hizi sampuli tatu. Yulbasu rajulu wal mar'a, mwanamke mwanaume wote watavalishwa fil janna, kwenye pepo, huliyan min hadhihi al-anwa'i thalatha, vyombo katika hizi sampuli tatu, dhahab, fedha, lulu. Wala budda, hapana budi, an takuna marsufatan ala wajhin, imepambwa kwenye uso, yahsulu bihi aljamalu akthar wa akthar, kwa sababu kwenye uso inapatikana uzuri zaidi na zaidi. Fa idha rasafa ba'dha ila ba'dhin wa rutibat tartiban hasanan, ikiwa itavalishwa na kuwekwa baadhi yake kwa baadhi nyingine na zipangiliwe kwa mpangilio mzuri, atat jamalan akthar, italeta uzuri zaidi yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mtume akasema tablughu alhulya min almu'min haithu yablughu alwudhu, vyombo zitafika pale mahala maji ya udhu anapofika. Idhan kullu dhirai yakunu huliya, yote mikono itakuwa na mapambo, mamluan huliyatan min dhahabin wa fidda wa lulwa, yamejaa mapambo ya dhahabu na fedha na lulu. Wa hadha yadullu ala fadilati alwudhu, na hiyo inamaanisha utukufu wa udhu. Haithu takunu, kwa kule itakuwa mawadhi'ahu, mahala pake, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, yuhalla biha alinsanu fi ljanna, atapambwa mwanadamu siku ya peponi. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahliha, Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi pia muwe miongoni mwa watu hao. Wa ama alhadithu thalith, ama hadithi ya tatu tuliisoma ilipokewa na Uthman, hadithi Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, fafi, katika hadithi hiyo inasema anna man tawaddaa, kwamba yoyote mwenye kutawadhi, fa ahsana alwudhua, akatawadhi vizuri, kharajat khatayahu, yatatoka dhambi zake, takharuju khatayahu, itatoka dhambi zake, maa hadha alwudhui, pamoja na udhu huu, hata min tahti adfari, mpaka chini mwa makuta yake. Wa ala hadha, kwa hivyo falwudhuu, udhu, yakunu sababan likafarati lkhataya, inakuwa ndio sababu ya kufutiwa dhambi. Hata min adaqi makan, hata sehemu ndogo sana. Wa huwa ma tahta aladfari, nao ni chini ya makuta. Wa hadhihi alahadithi wa amthaluha, hadithi na mfano wa hizi, yadullu, inamaanisha ala anna alwudhua, kwamba udhu, min afdali libadat, ni katika ibada bora. Wa annahu ibadatun, na kwamba ni ibada, yambaghi lilinsan, inatakikana kwa mwanadamu, an yanwia bihi, kunuia kwa ibada hiyo, ataqarrubu ila Allahi azza wa jalla, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Pindi unapokwenda kutawadhi, basi ujue wewe unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, uwe na nia hiyo. Yani an yastahdhira, kuhudhurisha moyo wake, wa huwa yatawadhau, na yeye anatawadhi, annahu yataqarrabu ila Allah, kwamba yeye anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama annahu idha salla, kama vile anaposali, Yastashiru biannahu yataqarrabu ila Allah, anajihisi kwamba yeye anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kadhalika hivyo hivyo inatakikana, wa huwa yatawallau, na ili hali yeye anatawadhi. Pale unapotawadhi ujue huko unajikurubisha Mwenyezi Mungu. Wayastashiru, vile vile ujisikie na uhisi katika moyo wako, biannahu yamtathilu amra Allah, kwamba wewe unafuata amri ya Mungu. Biqauli, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, idha qumtum ila salati, munaposali, faghsilu wujuhakum, oseni nyuso zenu. Kwa hivyo ni amri, na wewe unapotawadhi uhakikishe kwamba unaitekeleza ile amri. Wayastashiru aidha, vile vile uhisi ndani mwa nafsi yako, annahu muttabi'un li rasulillah, kwamba yeye anamfuata mtume wa Mwenyezi Mungu fi udhui, katika kutawadhi kwake. Wakadhalika hivyo hivyo aidhan yastashiru, ajisikie annahu yuridu thawaba, kwamba yeye anataka thawabu, wa annahu yuthabu, na kwamba yeye atalipwa ala hadha alamal, kwa amali hii anayoifanya, hata yutqinahu, ili aifanye vizuri, wa yuhsinahu, na aihisinishe. Kwa hivyo si aingie tu kutawadhi huku piga hadithi huku zungumza huku anacheka na yeye anatawadhi. Wallahu muwafaq, Mwenyezi Mungu anaafikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.